Vunja Bei kafanya nini?
Astaghfirullah. Ulimwagia sima Vunja Bei.
Yule tajiri yangu nienda kutangaza hapa. Yule mfanyabiashara, yule mwekezaji anauza nguo, viatu.
Kwani unamkataa? Biashara.
Kwa hiyo nilienda kutangaza biashara yake.
Sasa mipango ya tarehe 18 ikoje?
Lakini niko huku nilipolipwa.
Maana sio mara ya kwanza
Mipango ni mikubwa sana. Tumeandaa vitu vingi sana, wasanii mbalimbali watakuwepo. Kama mlipishana na Nandy leo ndio alikuja kuchukua milioni 50 yake, hundi ya milioni 50 yake. Watu walikuwa hawaamini.
Tumeiona.
Tumemgaia sisi wenyewe kupitia DSTV. Kwa hiyo watu watarejea tarehe 18, ni balaa, dunia itasimama. Viongozi mbalimbali wa serikali watakuwepo, wasanii mbalimbali wakubwa watakuwepo.
Mama. Tunasimamisha nchi eh?
Yaani tutasimamisha na nyie si ndio mtawekwa pale kukaribisha wageni.
Sana sana sana.
Sawa?
Tena nyumbani tena.
Yaani wewe Juma mtakuwa mkaribisha wageni.
Nataka nione suti yako.
Ah, si balaa kabisa. Hilo ndio niliacha.
Nakujua.
Hilo ndio niliacha, ni balaa kabisa. Ni balaa kabisa.
Kama unamwona akichemka.
Ni balaa kabisa. Jamani, Mungu sie kiziwi.
Sana sana.
Akasema hivi tunakuwa msemaji utaitwa na hapa ipo.
Ukihitajika ndio, na hapa ipo. Na hapa ipo.
Jamani, kaka kaenda kupumzika na twiga wake, kwa tutegemee tarehe 18. Balaa tarehe 18. Naombeni waandishi wa habari wote muwepo. Sawa, kaka anamvisha pete Zailisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee kuondoka kamwachia mtoto briefcase la hela Zailisa. Yeye ndo analibeba la dola. Kwa hiyo jamani, msigombane bure na waganga. Sawa, unaambiwa kila siku mganga Mungu mitishamba imani. Na mimi ndo nishakuwa balozi influencer DSTV. Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo.
Alafu gari kali. Zinaongezeka na baki hiyo.
Unasemaje wewe? Uliza hapa.
Hapa zinaongezeka na baki hiyo hiyo.
Ah, itaongezeka mbili huku na huku, ulinzi wa kutosha. Alafu gari lile liko silencer TFK. Tangu nimeingia masaa 4 gari iko silencer. Dotto Magari. Katika wasanii wote mimi ndo mwenye gari la kifahari peke yangu.
Kwa wewe siku hizi ni msanii.
Utajua mwenyewe. Maisha katarizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, utaanguka. Bana lako angekaa beach koma.
Umenisahau. Okay.
Mnasemaje ndugu zangu? Nilikuwa kwenye kikao kikubwa cha Bugatti cha kutambulisha ndoa lini. Kwa hiyo tumemaliza, tukiwa kwenye kampuni yetu kubwa kabisa DSTV.
My friend.
Una swali gani la kuuliza?
Jamaliza jambo letu ujue.
Jambo gani?
Au ushapoteza kumbukumbu?
Mimi influencer bwana. Tayari nishamaliza kikao changu na kakangu Haji Manara Bugatti, msemaji mkuu. Mwandishi wa habari, gari utakaa lift wapi gari la mtu mmoja? Vipi bwana? Hili Ferrari, gari linapanda mtu mmoja.
Acha usenge bwana.
Wewe mkelenge vipi bwana? Hauna shida na nauli, nauli haiombwi hivyo bwana.
Sitaki nauli bwana.
Sasa gari hili utakaa wapi? Hili gari la peke yangu Toyota Japan.
Kwa mimi tembo.
Hii Japan Toyota hii full kwa mimi. Si unaliona gari na mlango mmoja, utaliona wapi? Amka tangu asubuhi kama ushabishana na mtu mwenye gari kama hii, ni mimi tu influence. Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa hivi. Kihitajika utaitwa.
Kondo umenitupa kwa staili hiyo.
Kesho tukutane ofisini mje. Jamani waandishi wa habari.
Mimi sio mambo ya hela bwana. Mimi sio ndayote Kinondoni.
Jamani, waandishi wa habari wanakusikia. Unalilia lift hivyo kweli? Au kuna kingine jamani? Mpaka apande gari la balozi Dotto Magari. Jamani, oneni dunia hii. Jamani, oneni dunia hii. Jamani, waandishi wa habari nakupendeni na kuombeni rasmi tarehe 18 mje. Hata swali kwa mimi nitamuingiza kwenye ukumbi. Sawa, mimi ndo msemaji kila kitu. Na nadhani wote sikio mtafurahi. Mtaokota maokoto maneno, maana sikio ndo siku ya mwisho ya dunia. Tunamvisha pete Zailisa. Muona mtoto alivyoelekea tembo yule. Mama mama.
Sasa mtu akivishwa pete tena afu mwisho wa dunia si mnakufa tena bwana.
Tufe wapi wewe bwana Mkelenge, acha majungu yako jamani, mtoto mzuri yule. Jamani yule Zailisa balaa.
Oh, hapo kumbe kuna alikuwa na enjoy kwa nambambia.
Siko nambambia hapa. Jamani, yule mtoto balaa jamani.
Wanasema anaweza asifike Pasaka mambo akawa yameharibika.
Ah, hayo maneno yako wewe, acha umbea. Sisi tushamaliza shughuli, tunamvisha pete, tushamaliza taratibu zote za kidini. Sawa. Mzee ana hela nyingi sana. Mzee kaamua kufanya maajabu, dunia isimame. Jamani, tunajua nakaa mbali Bahari Beach. Mtanisemea upepo unakovuma.
Doto anauliza kuhusu
Kelenge gari linakuuma hili.
Ngoja basi ni request bwana, sawa?
Request.
Doto, Gorofa ya Mwijaku ile.
Sawa.
Ah, chana usiulize habari za kijinga bwana. Gorofa na kisima juu uliona wapi?
Angalia visima vile pale.
Angalia visima vile pale ndo kama gorofa moja yako. Mtu mjinga yule.
Visima vinawekwa chini.
Watu wameanza kujenga tangu enzi za Binu Isa, Nuru Isa, sio Nabii Isa. Wewe leo umejenga kigorofa chako modo kelele.
Lakini bilioni 1 ile Doto.
Sijui bilioni 1 gari ile gorofa yake na thamani ya gari yangu, gari yangu ina thamani. Ile gorofa na kuongopea nyingi gari na thamani. Inaitwaje hii mwasibu? FJ milioni 250. Si ujenzi wake nyumba hiyo mara tatu. Anaongopea watu mtu jamani. Yeye kwani na akili. Hivi kuna watu wamejenga mshasikia wametangaza. Nyie ndo mnatangaza watu wa pembeni. Yule jamaa kajenga. Wewe unaanza kujenga ndio unaanza kuwaita waandishi wa habari. Mlimuona serikali za mitaa, katibu mtendaji mlimuona. Rafiki yake si ndio yule Harmonize alienda mzee. Ndio rafiki yake, akili zinaendana. Mwenye akili ulimuona pale nani? Jamani kwa elini influencer balozi wa Haji Manara, msemaji kama semaji, Dotto Magari. Gorofa hata stungumu yangu kubwa. Oa Doto.
Nasemaje mweusi kaa Isa?
Nitakwambia.
Mwandishi wa habari yule sio alikuwa magereza, wale watu wa Mbeya wenye Nyakyusa Kapalawe na magereza. Jamaa zangu bailini na mpendeni. Jamani mtagana 200,000 hiyo. Jamani mtagana 200,000.
Bina nayo. Bina hapa hela zako hela. Hivi stress unahitaji kuja
Nitakuja kwa kweli bwana.
Ah, yeah.